Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Shalom shalom, nikutakie amani ya Kristo popote pale ulipo asubuhi ya leo ambapo umetegea sikio lako 93.3 Divine FM Radio. Ni siku nyingine tena ya Alhamisi ambapo tunakutana katika kipindi hiki. Ni kusii tu uendelee kwa pamoja nasi ili uweze kupata ufahamu zaidi na zaidi. Wadhamini ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA, ambapo siku ya leo ya Alhamis kuna ibada ya maombi pamoja na maombezi kuanzia saa 8:30 ni katika kanisa la CGRA ambalo lipo Shunu katika manispaa hii ya Kahama. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki. Hapa studio nipo na mtu wa Mungu, lakini leo kwenye Pata Ufahamu tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema nini kinachoongoza maisha yako? Nini kinachoongoza maisha yako? Shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha.
Amina. Twende basi tukamshukuru Mungu. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana wa majeshi, Yesu aliye mfalme wa wafalme, aliyepewa mamlaka yote juu mbinguni na duniani. Yeye ndiye anayestahili kuadhimishwa na kutukuzwa na Mungu wa wote wenye mwili, aliyekuja kutukomboa na kutuokoa roho zetu na kututoa katika mateso na uonevu wa Ibilisi. Na sisi tunakiri ya kwamba Yesu ndiye Mungu na Yesu ndiye jibu la matatizo ya kila mwenye mwili anayeliitia jina lake. Maana amesema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Yeye anaitwa Bwana wa majeshi, Bwana Mungu mwenye nguvu, Bwana aliye mfalme wa wafalme, Mungu anayeweza kufanya mambo yote sawasawa na mapenzi yake. Nasi kwa kuwa ni siku njema aliyoifanya kwa ajili ya utukufu wake, tunazidi kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari ili upate kutukweza kwa wakati wake. Maana sisi ni wajoli wake, watumwa wasiokuwa na faida. Tunahitaji kuwezeshwa na kuinuliwa, tunahitaji kutiwa nguvu na mikono yetu ikaimarishwe na kutiwa nguvu, na hata magoti yetu yaliyolegea yakaimarishwe, na mikono yetu isiyokuwa na nguvu iliyo dhaifu ikaimarishwe na kutiwa nguvu. Baba, tusaidie ili tuweze kujua ni nini kinachotuongoza kwenye maisha yetu, ili tuje tuyafanye mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Haleluya. Wana wa Mungu, somo letu linalohusu misingi ya mwenye haki ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Na tunaendelea na kipengele kinachosema nini kinachoongoza maisha yako. Maana kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kumuongoza mtu na asijue ni kitu gani kinachomuongoza, au kwa lugha nyingine nini kinachokutawala, au kwa lugha nyingine ni nini kinachokuendesha. Na niweze kuzungumza kwa kutafsiri mambo kadha wa kadha yanayohusu vitu vinavyoweza kukuendesha, kukutawala au kukuongoza. Kuna mwingine anaongozwa au anatawaliwa na roho ya dhambi. Kuna wengine anatawaliwa na roho za mapepo, wengine majini, wengine mizimu na kadhalika. Wengine wanaongozwa roho za dini, wengine wanaongozwa na roho za shetani na kadhalika. Na kuna wengine wanaongozwa na roho wa Mungu. Biblia inasema wale wanaoongozwa na roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo wewe ni kitu gani kinachokuongoza? Na Yesu anasema heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao, au ufalme wa mbinguni ni wao. Na nataka nikuambie mwana wa Mungu, kuwa maskini wa roho maana yake ni kuwa na roho mmoja wa Kristo ambaye anaweza kukuongoza. Kuna watu wana roho nyingi, na anaweza akawa ni mtumishi, Anaweza akawa mwalimu, anaweza akawa nabii, akawa mwinjilisti, lakini akawa na roho nyingi. Kuna roho za pesa, kuna roho za tamaa, kuna roho za kiburi. Ziko roho nyingi zinazoweza kumuongoza mtu na akadhani kwamba yuko salama. Na Biblia inasema kila ajidhania amesimama, angalia asianguke. Wewe ni roho gani inayokuongoza? Kila mtu anapashwa kuchunguza na kuweza kugundua nia kubwa iliyoko ndani ya kila mtu ni mafanikio yanayotokana na ule msukumo wa ndani, inaitwa motive. Huo msukumo wa ndani ya moyo ya mtu pengine ikawa ni wivu, wivu wa mafanikio, wivu wa mapenzi na kadhalika, na sio wivu wa kitu kingine kwenye maisha ya mtu. Watu wengi wanasukumwa na wivu wa mafanikio, na yawezekana ndiyo ikawa roho inayokuongoza. Kuna watu wanataka kuwa matajiri, kuna watu wanataka kuwa wahubiri wakubwa na wenye mafanikio. Kuna watu wanataka kuwa watu key figure kwenye jamii, yani watu maarufu kwenye jamii. Kuna wengine wanataka kuwa na mali mengi, utajiri mkubwa na kadhalika na kadhalika. Na ukichunguza utagundua ya kwamba kila mtu anao msukumo wa ndani unaompelekea kuishi kulingana na kile kinachomuongoza. Ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 4, Mfalme Suleiman anaandika hivi, au tuanze mstari wa kwanza ili tuishie mstari wa 5. Kisha nikarudi na kuona madhalimu yote yanayotendeka chini ya jua, na tazama machozi yao waliodhulumiwa, ambao walikuwa hawana mfariji, na upande wa wale waliodhulumu kulikuwa na uwezo. Walakini wale waliokuwa hawana mfariji. Kwa hiyo nikawasifu wafu waliokwisha kufa kuliko wenye uhai walio hai bado. Naam, zaidi ya hao wote nikamuita heri yeye asiyekuwako bado, ambaye hakuyaona mabaya yanayotendeka chini ya jua. Tena nikafikiri amali zote na kila kazi ya ustadi ya kwamba inatoka katika mtu kupingana na mwenzake, hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo. Mpumbavu ikunja mikono yake, naye ula chakula chake mwenyewe. Heri konzi moja pamoja na utulivu kuliko konzi mbili pamoja na taabu na kujilisha upepo. Kwa hivyo ukichunguza utagundua ya kuwa nia kubwa ya mtu ni mafanikio yanayotokana na ule msukumo wa ndani ya moyo wa mtu. Wewe ni kitu gani ambacho kinakuongoza katika msukumo wa ndani? Ni lazima uwe unajitathmini. Kuna watu wengine wanasukumwa na vyakula, pepo la ngono, na kadhalika, vitu vingi ambavyo vinapelekea watu waishi kulingana na misukumo iliyoko ndani. Na kuishi maana yake kuna kitu kinachoongoza mtu aishi na aweze kuwa kama hivyo. Nasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hivyo wewe ni kitu gani kinachokuongoza? Kama unaongozwa na wivu wa mafanikio, pengine sio wivu wa kitu kingine, basi kitakachokuwa kinakuongoza ni huo wivu wa mafanikio. Utapenda kushindana na wenzako ili uweze kuwapita au uweze kuwa maarufu kuliko wengine. Ndio maana Mfalme Suleimani anasema, tena nikafikiri amali zote na kila kazi ya ustadi ya kwamba inatoka katika mtu kupingana na mwenzake, hayo nayo ni ubatili na kujilisha upepo.
Kuna watu hapa wanakazana au wanapambana waweze kumpita Mwemezi, wawe maarufu pengine kama Mwemezi au zaidi, au wawe na kanisa kubwa hapa Kahama. Ni ndoto za mtu kulingana na msukumo wake, sio mbaya. Ukiwa na wivu wa maendeleo au wivu wa mafanikio ni sawa, lakini je, what is your motive behind? Nini kinachokusukuma au kinachokupelekea ufanye hayo unayoyafanya au uishi hayo unayoyaishi? Maisha ya kila mtu yanaongozwa na kitu fulani, na ni lazima ukijue kinachokuongoza. Je, ni nguvu gani inayoweza kukuongoza maisha yako au inayoongoza maisha yako? Maana duniani hapa ziko nguvu nyingi. Ziko nguvu za Mungu na ziko nguvu za adui. Wewe ni nguvu gani inayokuongoza katika kitu unachokiishi? Sasa hivi unaweza kuongozwa na matatizo, unaweza ukaongozwa na misukosuko, unaweza ukaongozwa na changamoto, unaweza ukaongozwa na msukumo fulani, na pengine ukaongozwa na kalenda ya mwaka, ukaongozwa na tarehe ya mwisho ya kila mwaka au ya kitu fulani. Na ndio maana kuna kwenye kalenda utaona wameweka alama nyekundu kuonyesha siku za matukio ambazo watu huweza kuziishi na kuzingatia sana kama kumbukumbu za tarehe zao, za matukio mbalimbali ya kitaifa, matukio mbalimbali ya kumbukumbu za waliokufa au waliokuwa viongozi maarufu, miaka, miezi, sikukuu za Pasaka, Krismasi, Pentecost na kadhalika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaambatana na maisha ya mtu kulingana na msukumo wa ndani ulivyo kwenye maisha ya mtu. Na kama wewe utakuwa unaongozwa na nguvu za adui au nguvu za shetani, maana yake kitakachozaliwa ni matatizo, misukosuko, changamoto, misukumo ya aina fulani, kalenda za mwaka, matukio, tarehe ya mwisho wa kitu fulani. Angalia, kuna watu wanaishi kulingana na kalenda, wengine wanaishi kulingana na matukio, wengine wanaishi kulingana na nyakati na majira yaliyopangwa kwa ajili ya maisha ya mtu. Kwa hivyo nini kinachokuongoza? Unaweza ukaongozwa na kumbukumbu za mambo fulani au jambo fulani kwenye maisha, ama historia fulani au ya kitu fulani au tukio ambalo linaumiza. Kwa mfano, umefiwa, unakuwa unakumbuka tarehe ya mpendwa wako aliyokufa, baba yako au mama yako au ndugu yako, na mnakuwa na siku ya kumbukumbu, na kuna siku ya kwenda makaburini kwenda kumsalia huyo ndugu au baba yenu, na wakati mwingine mnapeleka maua, mashada, mnapeleka mishumaa, mnawasha, mnafanya ibada kule. Kwa hivyo vyote hivi ni vitu vilivyoko ndani ya msukumo wa moyo. Na familia huitana pengine kila mwisho wa mwaka kwenda kuwasalia watu waliokufa, na wengine wana makumbukumbu ya aina fulani, walifiwa labda watu wengi kwenye familia kwa ajili ya ajali, pengine mioto ilitokea. Kwa hivyo wanaongozwa na kumbukumbu ya kusikitisha au kuumiza, wakikumbuka kutolewa au kuondokewa na ndugu zao au na kadhalika. Na tunaona matukio haya yanapoongoza maisha ya mtu au historia inapoongoza maisha ya mtu, inaweza ikaleta kumbukumbu za kuumiza au ikasababisha hofu au habari mbaya au imani ya ndani, ili mtu kuendelea kuzingatia kile ambacho anakikumbuka, na kulingana na msukumo wa ndani kinachomuongoza, basi hicho ndicho kinakuwa maisha yake. Na tunaweza tukaona kuna mambo mbalimbali ambayo tunaweza tukayaona ni ya kawaida na mara nyingi huwa yanawatokea kama nilivyoweza kuyataja, mambo yanayoumiza, hofu, habari mbaya, imani ya ndani, na vitu mbalimbali vinavyoweza kumsukuma mtu au kumpelekea mtu kuweza kumtokea. Watu wengi huongozwa na hatia ya hukumu moyoni mwao au mioyoni mwao kwa sababu ya ule msukumo wa ndani kulingana na kile kinachomuongoza. Na nimesema kama wewe unaongozwa na ufalme mwingine au ufalme wa giza, basi kitakachozaliwa ni matatizo, misukosuko, changamoto, misukumo ya ndani inayoweza kuleta au kusababisha kukumbuka na kujaza hofu moyoni mwako, na pia ukawa na imani juu ya vile vitu ambavyo unaviishi kulingana na kile kinachokuongoza. Kwa nini watu wengi wanaongozwa na hatia ya hukumu mioyoni mwao? Watu hawa hutumia muda wao mwingi wa maisha yao wakiepuka lawama ili kuweza kuficha aibu. Kuna watu wengi wanaficha aibu au wanaogopa aibu, na ni hatia. Unasikia hatia. Kuna mtu mwingine alifanya kosa, baada ya kulikubali lile kosa na akaendelea na Mungu, ubaki nyumbani akiendelea kuteswa na ile hukumu ya hatia moyoni. Ile hatia ya moyoni husababisha hukumu inaitwa guilt conscious. Ile guilt conscious husababisha mtu kuwa na ukondefu, na wakati mwingine huwa na akili ambayo sio ya kawaida, hujaa hasira na wakati mwingine kutokujiamini, akijaribu kuficha aibu. Kuna watu wengi wanapenda kuficha aibu. Biblia inasema ni heri lawama kuliko aibu, ni heri fedhea kuliko aibu, ni heri ufedheheke kuliko aibu. Unajua, unapoficha aibu maana yake bado hujajiondoa kwenye lile tatizo, hujajiondoa kwenye ile misukosuko, hujajiondoa kwenye ile changamoto. Bado yale matatizo yatabaki, changamoto itabaki na misukosuko bado itaendelea kuwepo, na wakati ule ule utaendelea kuhukumiwa na hatia moyoni. Kwa hivyo siishi katika hatia ya kuhukumiwa moyoni kwa sababu ya makosa uliyoyafanya. Unapofanya makosa ni lazima uyakubali yale makosa kwamba umefanya, ili uweze kusameheka na kuweza kuondoa ile guilt conscious moyoni mwako, ile hatia ya moyoni ambayo inakuwa inakuhukumu na kusababisha uchungu. Kwa hivyo tunaona watu wengi wameacha kanisa, wameacha masuala ya imani, wako nyumbani na hawataki kwenda mahali popote kwa sababu ya vile vinavyowaongoza mioyoni mwao kama hatia inayowahukumu mioyoni mwao. Kwa hiyo usitumie muda mwingi kuepuka aibu, kuepuka lawama au kulaumiwa. Watu wengi wanapenda kuficha aibu. Watu katika maisha yao wanaongozwa na hatia ama hukumu mioyoni mwao, na wanapoongozwa sana na kumbukumbu za matukio walioyaruhusu wao wenyewe yaliyopita yakatawala mambo yao, na usoni wanakuwa wanajiadhibu kila wanapokumbuka bila kujua ya kwamba wanaharibu mafanikio yao. Na ningependa nikazie sana hapo. Unapokumbuka juu ya mambo au matukio ambayo uliyafanya huko nyuma na yakaendelea kukutesa, unajaribu kujifunika kwa majani ambayo jua likiwaka yatanyauka na bado utabaki hivyo hivyo bila msaada. Kwa hivyo kumbukumbu za hatia ya hukumu moyoni juu ya matukio ambayo umeyaruhusu wewe mwenyewe katika mambo yaliyopita yasije yakatawala mambo yako na usoni kwako ukaendelea kujiadhibu bila kujua ya kwamba unaharibu mafanikio yako. Mtu yeyote anayetaka kufanikiwa sharti apuuze ile hali inayomtawala kulingana na matukio aliyoyapitia ya kuumiza au yaliyotia hofu au yanayosababisha hatia moyoni, ili asije akaharibu mafanikio yake. Tunamuona mtu mmoja anaitwa Kain. Kaini alipotenda dhambi, hatia yake iliendelea kumtenga na Mungu, na alijiona yeye ni mpweke, na akawa mpweke kweli kweli, na akawa mkimbizi, akawa mtu asiyekuwa na makao. Na wakati nafundisha niligusia kipengele nikasema mtu yeyote ambaye misingi yake imeharibika huwa ni mtu ambaye anatangatanga na anakosa makao, na hata vitu vyovyote anavyovifanya vinakuwa havieleweki kwa sababu amepoteza direction. Kwa hiyo tunamuona Kaini baada ya kutenda dhambi alisikia hatia moyoni, na hiyo hatia ikamtenga na Mungu. Unapokuwa unasikia hatia kwa sababu ya kuficha zile aibu zako na unaendelea kujiadhibu na ukidhani kwamba unaponya majeraha, kumbe ndio unazidisha majeraha. Kusudi la Mungu alifungwi na muda wako uliopita. Bado Mungu anaendelea kuwa Mungu. Huwa anapenda kufundisha, ninasema kwamba Mungu hawezi kubadilishwa na matukio mabaya uliyoyaishi au mazuri uliyoyaishi, na wala huwezi kumbadilisha Mungu katika kusudi lake juu ya hayo unayoyapitia. Hata kama wewe unaumwa, bado Mungu ataendelea kuwa Mungu. Hata kama utafiwa na mtu unayempenda sana, bado Mungu ataendelea kuwa Mungu. Hata kama leo utatajirika sana, utakuwa na mali mengi au utajiri mkubwa sana au utakuwa maarufu sana, bado Mungu ataendelea kuwa Mungu. Matatizo hayawezi kumuondoa Mungu kwenye nafasi yake kwenye maisha yako. Na kulingana na yale unayoyapitia hayamzuii Mungu kuitwa Mungu. Bado Mungu ataendelea kuitwa Mungu. Hata kama wewe utakuwa nabii muonaji, unaona mpaka vitu vya sirini, bado Mungu ataendelea kuwa Mungu na haimzuii Mungu kuitwa Mungu. Na wala hata kama watu wote watakufa duniani, bado Mungu ataendelea kuwa Mungu. Kuna mtu mmoja ni mwana saikolojia, sijui yeye anavyojiita, anasema kwa nini Mungu aliua watu kipindi cha gharika? Na kama Mungu alikuwa ni Mungu mwenye upendo, aliwezaje kuua watu wote hapo duniani wakabaki watu wachache? Anapingana na Mungu, anasema huyo sio Mungu, ni nadharia tu. Nataka nikuambie hakuna kitu kilichoandikwa kwenye Biblia kama nadharia, bali ni Mungu mwenyewe aliasisi haya. Na anapinga juu ya taifa la Israeli. Utaona watu wengi vitu vinavyowaongoza ni mioyo yao imejaza nini? Ubinafsi, au pengine kuna mtu ana kitu ndani ambacho kinaitwa motive au msukumo wa ndani. Kile kinachomsukuma au kinachompelekea kusema hayo au kupinga hata Biblia, ujue kuna kitu kingine kilicho tofauti. Kwa hiyo mtu akisha kuwa amefanya makosa au akatenda dhambi, anaweza akabaki kuhukumiwa na nafsi yake akidhani ya kwamba atakapokuwa anaendelea kukumbuka pengine anaweza akaficha aibu yake. Tunaona Kaini, kama nilivyokuwa nazungumza kwamba Kaini baada ya kutenda dhambi, baada ya kumuua ndugu yake Habili, kitu gani kilichotokea? Ni kwa sababu hatia ilimtenga na Mungu. Na nimesema ya kwamba kusudi la Mungu halifungwi na muda wa mambo yaliyopita. Ni kweli huko nyuma umepuyanga, ulikuwa mlevi, sawa; ulikuwa kahaba, ndiyo; ulikuwa mwizi, ndiyo; lakini leo umegeuzwa au umebadilishwa au umehamishwa kutoka kwenye ufalme wa shetani na kuingizwa kwenye ufalme wa pendo la mwana wa Mungu Yesu Kristo. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie kila ambacho ni kusudi la Mungu, sio mambo ya muda au wakati uliopita yaendelee kukufunga na kuzuia kusudi la Mungu. Mungu yeye ni bingwa na pia ni mtengenezaji wa mambo mapya kwenye maisha ya mtu. Mungu ni mtaalamu ambaye huweza kuwapa watu mwanzo mpya. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, usibabaishwe na maneno unayoyasikia ya kutisha. Pengine ni hali yako ya maisha, pengine ni magonjwa, pengine ni misukosuko na matatizo unayoyapitia. Usiogope wala usibabaishwe. Kuna watu wengine wana maombi ya kutishatisha watu. Kuna watu wanatishatisha watu kulingana na uchawi, wanazungumza habari ya uchawi chawi sana, mapepo sana, majini sana.
Usibabaishwe. Nimesema kusudi la Mungu halifungwi na muda wa mambo yaliyopita, kwa sababu Mungu ni bingwa wa kutengeneza mambo mapya. Kama unaamini kwamba unaye Mungu na Mungu yuko upande wako, huna sababu ya kubabaishwa au kutishwa. Ni kweli umepitia kwenye changamoto, ni kweli umeishi maisha ambayo sio, ni kweli umelogwa, ni kweli umekosea, umepita kwenye njia ambayo sio sahihi, ni kweli una ugonjwa leo, una ukimwi, wala isikutishe. Kusudi la Mungu halifungwi na muda wa mambo yaliyopita. Acha kutisha watu. Hata kama wewe ni muonaji au kama wewe ni mtumishi, usitishe watu ili wakuogope au waogope shetani. Sisi hatuogopi shetani, tunamuogopa Mungu. Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sisi tunatakiwa kuwa marafiki wa Mungu na tunatakiwa kumpenda Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetupenda kwanza, na yeye ndiye aliyetupa kipaumbele cha kutuzaa tukaitwa wana. Maana Biblia inasema wale aliowajua tangu mwanzo aliwachagua tangu asili waweze kufananishwa na mwana wake Yesu Kristo, ili wale aliowajua tangu asili aweze kuwakirimia mambo mema. Na ndio maana tumekirimiwa mambo mema, kuitwa wana wa Mungu. Tusiendelee kuyumbishwa na mambo yaliyopita. Biblia inatuasa na kutuonya tusiyakumbuke mambo yaliyopita, mambo ya zamani, wala kuyatafakari, maana hayo ni sawasawa na mavi uliojisaidia kichakani. Huwezi kurudi kwenda kuangalia pale ulipokuwa umejisaidia. Uchafu wowote uliotoka mwilini huwezi kuukumbuka. Maisha machafu uliyoyaishi hutakiwi kuyakumbuka. Ni kweli tuna historia mahali tulikopitia na tuna ushuhuda, na ndiyo maana tunafika mahali tunasema Mungu huyu mwacheni aitwe Mungu, kwa sababu ametutoa kuzimu, ametutoa kwenye mashimo ya uharibifu, ametutoa kwenye makaburi, ametutoa kwenye mapango. Hapo sasa sifa na utukufu zinamrudia Mungu ambaye yeye ni bingwa. Sema Mungu ni bingwa. Sema Mungu ni bingwa hapo ulipo. Sema Mungu ni bingwa. Mungu ni bingwa na mtengenezaji wa mambo mapya. Tena ni mtaalamu wa kuwapa watu wake mwanzo mpya. Nataka uanze upya, mwana wa Mungu, hata kama misingi yako imebomolewa, hata kama mambo yako yameharibika, hata kama maisha yako hayana mwelekeo. Mungu ni bingwa wa kutengeneza mambo mapya. Mungu ni mtaalamu wa kumpa mwanzo mpya mtu. Na mimi Mungu alinipa mwanzo mpya. Sikuwa hivi, nilikuwa nimepotea. I was lost. Kwa hiyo Mungu akanirudisha. Na wewe pia Mungu atakurudisha. Na Mungu atakutengenezea mambo mapya. Na Mungu atakupa mwanzo mpya. Hicho ndicho unachotakiwa kukijua, mwana wa Mungu. Hata kama leo wewe bado ni mtenda dhambi, hujamkiri Yesu, bado Mungu ambaye ni bingwa wa mambo mapya na mtengenezaji wa mambo mapya na mwanzishaji wa mwanzo mpya, bado yupo anakuangalia ili uchukue hatua, ili ujue kinachokuongoza. Mungu yuko tayari kukuongoza, na Mungu anaangalia watu ambao wako tayari kuongozwa na yeye, na yeye huwapa thawabu wale wamtafutao, na yuko tayari kukupa thawabu kwa sababu uko tayari kumtafuta. Tusome kitabu cha Isaya sura ya 43. Isaya sura ya 43 mstari wa 18 na 19. Labda tuanzie mstari wa 14 ili tuweze kupata vizuri kile ambacho nimetoka kukizungumza. Kusudi la Mungu halifungwi na muda wako uliopita na mambo yaliyopita uliyoyapitia, kwa sababu Mungu ni bingwa na mtengenezaji wa mambo mapya na mtaalamu wa kuwapa watu mwanzo mpya. Sasa sikiliza. Bwana mkombozi wenu mtakatifu wa Israeli asema hivi: kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, naam Wakaldayo katika merikebu zao walizozifurahia. Mimi Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo, wamelala hawataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Hao ni maadui waliopanga kuishambulia Israeli. Sikiliza sasa. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Na ukiendelea mbele, Mungu anasema hamtalijua sasa. Angalia jinsi ambavyo Mungu amekutengenezea mambo mapya. Zamani ulikuwa umehesabika kama mfu. Zamani ulikuwa umegonjeka. Hali yako ilikuwa ni mbaya, na watu walitarajia hautakuwepo duniani, utakufa. Lakini huyu bingwa anayetengeneza mambo mapya akakukirimia jina lipitalo majina yote, jina la Mtakatifu Yesu, ambaye ni Mfalme Yesu, aliyepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, ambaye amebadilisha mwanzo wako na amebadilisha mwisho wako na amebadilisha mambo yako, amekupa mambo mapya na anakwenda kutengeneza mwanzo mpya na kukupa mwanzo mpya. Kwa hivyo anakuambia usiyakumbuke mambo ya zamani, wala usiyatafakari mambo yaliyopita. Watu wengi wanatafakari maisha yao ya nyuma, na hilo ndio linalowarudisha nyuma. Ndio maana misingi ikishaharibika, watu wengi hutembea kwenye misingi mibovu ya uharibifu. Ndio maana nimetangulia kusema ni msukumo gani wa ndani ya moyo wako unaokupelekea kufanya vile unavyovifanya au kuishi jinsi unavyoishi. Watu wengi wanaongozwa na vitu mbalimbali ambavyo ukivitafakari unagundua ya kwamba hiyo ni misingi iliyoharibika. Mfano, kuna watu wanaongozwa na chuki sana. Kuna watu wanaongozwa na hasira, pengine juu ya mafanikio yangu. Na kuna watu wanafiolea, hata wanaponisikiliza wanasema toa redio hilo lina sauti baya. Sawa, kitu gani kinachokuongoza? Hata kama leo kinichukia, Biblia inasema amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Ina maana tuna wauaji wengi ambao wanahukumiwa na hatia za mioyoni kwa sababu ya chuki, wivu. Kuona mtu amefanikiwa wanasonya, na wakati mwingine wanatunga hila. Kuna mtu mmoja alikuja hapa Jumamosi akaniambia, baba, nilikuwa mtaani, ikawaje? Nikakuta watu wanaongea kwamba wakati ule ulikuwa unahudumia mtu ukamchapa mtu kiboko akafa. Nikasema huyo ni shetani kabisa ambaye ana mguu mmoja. Waacha waseme. Sisi hatuogopi watu kusema uongo, kukunenea chochote. Kusudi la Mungu alifungwi katika muda uliopita. Hata mambo mabaya yaliyopita. Kuna watu wameua watu wengi, maelfu, na bado wanaendelea kuishi na bado wanamtukuza Mungu. Sisi hatuwezi kuwahukumu. Wao watahukumiwa na hatia za mioyoni mwao kama watakuwa na misukumo inayowahukumu. Kwa hiyo usipende kuongozwa na chuki, usipende kuongozwa na hasira, usipende kuongozwa na wivu, kijicho, fitina. Unamuonea mwenzako. Inda. Inda ni roho ya ndani ya nyoka, ni roho ya nyoka. Yaani mtu anakuchukia, anainda. Yaani ndani yake kuna roho ya nyoka iliyojificha. Na hasa hasa watu ambao wanasali sali sana. Wale wa imani nyingi ambao wanasali sana, alfajiri saa 10 na ngapi wako makanisani, na wengine wanakesha makanisani. Unakuta ni watu wanaosukumwa mioyoni mwao kuongozwa na chuki, wivu. Watu hawa wanashikilia maumivu ndani yao, kuna machungu bila kuyaacha.
Badala yake, ili waweze kutoka katika maumivu, waweze kusamehe na waweze kuendelea mbele kwenye mambo ambayo Mungu aliyakusudia kwenye maisha yao, wanaendelea kuyakumbuka kila wawazapo katika mawazo yao. Wewe ni kitu gani kinachokuumiza na kusababisha machungu kwa sababu ya msukumo wa ndani wa ile chuki ulioibeba na hasira uliyobeba? Watu wengi wanaongozwa na chuki, wanatunza uchungu mioyoni mwao, na wengine wanaweza kukulipukia. Utaona mtu anaweza akakujibu vibaya, anaweza akakunenea kitu chochote kibaya, ili mradi tu atimize lile kusudi lililoko ndani ya nafsi yake kulingana na ule msukumo ulioko ndani. Hali zote hizi zinaweza zikawa nzuri na wala hazisaidii kwenye maisha yako. Chuki, hasira au kubeba mtu kwa sababu ya mafanikio yake inaweza ikawa nzuri kwako, lakini haiwezi kukusaidia kwenye maisha yako. Biblia inasema kuwa na hofu kiasi cha kufa kwa sababu ya uchungu ni upumbavu, ni kitu cha kipumbavu kukifanya. Na ukisoma Biblia inasema hasira za wapumbavu hukaa vifuani mwa wapumbavu. Hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Kwa hivyo jambo lolote ambalo linakupelekea kufanya kitu cha kipumbavu ambacho kinaweza kikasababisha hasara kwako na pia kwa wengine, haifai kukifanya. Biblia inasema wewe Bwana unawapa amani kamili wale wanaotunza malengo yao kwa uthabiti na kuweka tumaini lao kwako. Kwa ukiangalia hizi ni sala au dua walizokuwa wakiziomba watakatifu waliotangulia. Walijua maana ya tumaini, wana malengo, maana matumaini ni malengo, kufikia jambo. Kutumaini maana yake ni kuwa na malengo ya kufikia jambo. Kama hivi sisi tuna neno la kila mwezi. Kwa mfano mwezi huu ni mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake na kutafuta uso wake siku zote. Na ukienda mwaka unaokuja ni mwaka wa utoshelevu ambao utakuwa na kibali, kicheko na furaha. Mwaka huu tuliuita mwaka wa kutiwa nguvu, ni Roho Mtakatifu alisema. Lakini utakuta wengine watasema, yani pamoja na haya wanayoyapitia wanaona kwamba ni sahihi katika utabiri wao. Malengo yanakufikisha mpaka mwisho. Ndio maana tumaini halitayarishi. Unafika mahali huyumbishwi na hali wala mazingira, huoni yale yaliyopita, hata yanayokuja bado unaendelea kusimama. Haleluya. Wewe Bwana huwapa amani kamili wale wanaotunza malengo yao kwa uthabiti na kuweka tumaini lao kwako. Kujua lengo lako au kujua malengo yako yanakupa mwelekeo wa maisha yako. Kuna watu hawana mwelekeo, wamepoteza direction. Ukiona mtu anashika hiki, anashika kile, anasema kile, anaonea huyu, anadhulumu yule, anadhani kwamba pengine atatoka kwenye shida. Shida haitoki kwa sababu ya vile unavyovifanya. Ni uhusiano wako na Mungu ndio unaoweza kutunza vile unavyovifanya na ukasababisha uzalishaji wa vile unavyovifanya au maongezeko ya vile unavyovifanya. Unapokuwa na malengo, unawezeshwa kukusanya pamoja kwa juhudi na nguvu zako kwa kufanya kilicho cha muhimu badala ya kufanya visivyokuwa vya muhimu. Unakuwa na ufanisi kuchagua kilicho cha muhimu. Kama wewe una malengo au una lengo, huwezi kufanya kila kitu.
Sio kila kikao unaweza ukaenda, sio kila mwito unaweza ukaenda, sio kila kitu unaweza ukaenda, sio kila harusi unaweza ukahudhuria, sio kila msiba unaweza ukaenda. Biblia inasema msiishi pasipo uangalifu bila kufikiri. Hakikisheni Bwana wenu anapenda nini, nguvu ya kuwa Maisha yanayoongozwa na malengo pia huleta amani moyoni. Kama nilivyosema, unakuwa na ufanisi. Kwa hivyo unapokuwa umeongozwa na malengo, ukuwezesha kukusanya pamoja juhudi na nguvu zako kufanya kitu kilicho cha muhimu. Unakuwa na ufanisi wa kuchagua kilicho cha muhimu. Biblia inasema tusiishi pasipo uangalifu bila kufikiri, tuhakikishe Bwana wetu anapenda nini, na nguvu ya kuwa na mwelekeo inaweza kuonekana kwenye nuru. Nguvu, haleluya. Nguvu ya kuwa na mwelekeo inaweza kuonekana kwenye nuru. Nuru hafifu ina nguvu kidogo. Hakuna kitu chenye nguvu kama maisha yenye mwelekeo ukiyaishi kwa malengo. Kama wewe nuru yako ni hafifu au imezima, basi ujue hujaishi kwenye malengo. Kujua lengo lako kunaweza kukuandaa kwa ajili ya maisha ya milele. Kuna somo linasema, je, unaishi maisha ya kitambo au maisha ya milele? Watu wengi wanaweza akasema ndio, mimi naishi maisha ya milele. Lakini ukimuuliza, wewe mwisho wa maisha yako ni nini? Malengo ulionayo ni nini? Msukumo wa maisha yako ni nini? Nini kinachokuongoza ili uweze kuishi maisha ya umilele? Kwa hiyo lengo, ukijua lengo linakuandaa kuishi maisha ya umilele. Matumizi mazuri ya muda uliopewa na Mungu unaweza kukujengea urithi wa milele. Ndio maana Biblia inasema msilewe kwa mvinyo, maana humo kuna ufisadi, huku mkiukomboa wakati, maana zama hizi ni za uovu. Kwa hiyo mtu ambaye anatumia muda wake vizuri anaweza kujenga urithi wa milele. Sisi hatukuwekwa duniani ili tuweze kukumbukwa, kuwepo na matukio ya kukumbuka tarehe ya mtu aliyekufa. Tuliwekwa duniani hapa ili kujiandaa kwa ajili ya umilele, eternal life. Mungu anasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu awezaye kuja kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Ni lazima tujue njia ni ipi, maana watu wengi wanababaisha babaisha. Niendelee kidogo kama Mungu akitupa nafasi twaweza kulimaliza somo hili kesho. Nipo duniani kwa kusudi gani? Hilo ndio swali ambalo unatakiwa ujiulize. Je, uko duniani kwa kusudi gani? Mwisho wa safari hii utajua kusudi la Mungu kwa maisha yako. Kwa kuwa mtazamo huu utapunguza taabu zako na kurahisisha maamuzi, pamoja na kuongeza utoshelevu wako, na cha muhimu zaidi ni kukuandaa katika umilele. Hakuna mtu ambaye anakufa tu anaishia kama wale baniani wanavyochomaga watu, alafu anasema Mungu atapata majivu, atapata hasara. Kitabu cha Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9. Tuanze mstari wa 7. Kisha nikarudi tena na kuona ubatili chini ya jua. Kuna mtu aliye peke yake, wala hana wapili wake, naam hana mwana wala ndugu. Hata hivyo amali yake haina mwisho.
wala macho yake hayashibi utajiri. Basi asema, ni kwa ajili ya nani nafanya kazi na kujinyima nafsi yangu mema? Hayo nayo ni ubatili, naam ni taabu kubwa. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Wawili ni bora kuliko mmoja, kwa sababu kwa pamoja waweza kufanya kazi bora. Kama mmoja ataanguka chini, mwenzake atamuinua. Wawili wanaweza kushinda mashambulizi yanayoweza kumshinda mtu akiwa peke yake. Ndio maana ya umoja. Umoja ni nguvu, wapendwa. Tukiwa duniani hapa lazima tutambue kusudi la Mungu. Kushikamana, kupendana, kuinuana, kuhakikisha kila mmoja anasukuma nafasi yake. Ndio maana nilipokuwa nafundisha somo la msingi ambao una mifumo yake, nikasema kila mtu ni lazima akae kwenye nafasi yake. Habakuki aliona kwenye kitabu cha Habakuki sura ya 2 anasema, nami nitasimama kwenye zamu yangu nipate kuona nini ambalo Bwana atakaloniambia. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa akae kwenye nafasi yake, akabe nafasi yake. Kamba iliyosokotwa kwa nyuzi tatu ni vigumu kuikata, vigumu kabisa. Ukiendelea kile kitabu cha Mhubiri utaona jinsi mwenye hekima Mfalme Suleimani akielezea jinsi ambavyo watu wakiendelea kufungamana. Unajua, ukienda na malengo yako ukatambua maana halisi ya maisha yako au uhalisia wa maisha, unaendelea kuwa na tumaini, na vile vitu ukiambatana navyo, maana yake ni sawasawa na kamba ya nyuzi tatu ambaye sio rahisi kukatika. Uko duniani ili uweze kutambua haya. Kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 28. Biblia inasema, azitegemeaye mali zake ataanguka, mwenye haki atastawi kama jani. Usitegemee mali zako. Mtu anayetegemea vitu ni mfu. Turudie tena ule mstari. Azitegemeaye mali zake ataanguka, maana yake tayari ni kifo. Usitegemee mali zako ulizonazo mpendwa. Maisha yanayotegemea vitu ni maisha mfu. Na hapa nimekuwa nikifundisha wana wa Mungu tusije tukatumainia vitu kwenye ibada, kwenye sala, kwenye maombi. Anayetegemea vitu ni mfu. Ni kama kisiki kinachoangusha watu. Maisha yanayomtegemea mtu ni sawasawa na mti uliopandwa kando ya maji, unaostawi asubuhi, mchana na usiku. Ni sawasawa na kitabu cha Yeremia sura 17 mstari wa 7 na wa 8, anasema, wamebarikiwa watu wanaomtumaini Bwana, ni kama miti iliyopandwa kando ya mito ya maji, yenye mizizi ifikayo chini au ienezayo chini kwenye maji. Miti kama hiyo haiwezi kusumbuliwa na joto wala miezi ya ukame. Majani yake hukaa mabichi na hudumu kwa kuzaa matunda yake yaliyo mazuri. Angalia wewe nini ambacho unazaa. Nimalizie, mambo yote huanza na Mungu na humalizika kwa Mungu. Kwa kila jambo, katika kila kitu kilicho juu ya nchi, kilicho chini, kinachoonekana na kisichoonekana, kila kitu kilianza katika yeye na upata kusudi katika yeye. Hiyo ni kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 16. Kila jambo limeanza na yeye na linaishia kwa yeye.
Ndio maana nimetangulia kukuambia kwamba tunaanza kwa Mungu hapa duniani, tunamalizika kwa Mungu. Labda nikusomee Wakolosai. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa na vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Wewe umeumbwa kwa ajili ya Mungu, ndio kusudi la Mungu. Bila kukubali kuwa kuna Mungu, swali kuhusu kusudi la maisha halina maana. Wapendwa, mimi nitazungumza habari za Mungu tu. Habari nyingine za kuongozwa na maombi ya kufunga na kuomba, mimi hamna. Mimi najua Mungu tu. Kusudi la maisha yako liko juu zaidi ya utoshelevu wako binafsi. Kuna watu wengine nimetangulia kusema, kuna watu wanaogopa mapepo, wanaogopa shetani, wanaogopa kuumwa, wanaogopa kufa. Amani yako hata furaha yako. Kama unataka kujua kwa nini uliwekwa hapa duniani, lazima uanze na Mungu. Kutafuta maana halisi ya maisha kumeweza kuwatatiza watu wengi kwa maelfu ya miaka. Na ndio maana unaona watu wengine walienda mwezini, wengine wameenda sayari ya Masi, wanatafuta maisha au kutafuta maana halisi ya maisha. Hivi ni kwa sababu gani tunaanza na mwanzo mbaya sisi wenyewe? Biblia inasema Mungu ndiye huongoza maisha ya viumbe vyake. Maisha ya kila mtu yako katika uweza wa Mungu, sio kwenye mali, sio kwenye vitu. Huwezi kuvuka kwenye kusudi la maisha yako kwa kuanza kujitazama mwenyewe. Kuna watu wanaangalia sura zao, mimi mzuri, mimi HB, mimi tajiri, mimi na kitambi, mimi na magorofa. Maisha yako hayana maana. Ni lazima uanze na Mungu. Yeye ndiyo muumba wako, yeye ndiyo mwisho wa kila kitu. Unaishi kwa sababu tu Mungu anapenda uishi. Asipopenda uishi utaondoka. Wewe uliumbwa na Mungu na kwa ajili ya Mungu, na mpaka ufahamu hivyo. Maisha hayatakuwa na maana yoyote kama hujui kwamba kuna Mungu na maisha ni Mungu. Maana ukimuondoa Mungu unakufa. Ndio maana anasema anayetegemea vitu vyake, mali zake, ataanguka. Maana yake amekufa. Ni katika Mungu peke yake ndio tunaweza kuvumbua asili yetu. Niliwahi kufundisha somo la asili yako. Sasa hapa nahitimisha kwenye misingi ya lile somo la misingi ikiharibika. Hapa sasa, ili uweze kugundua msingi wako kwamba haujaharibika, lazima ujue asili yako ni nani? Ni Mungu. Ndio utambulisho wetu, ndio umuhimu wetu, ndio kusudi letu, ndio umaana wetu kuwa na Mungu, na mwisho wetu na mwisho wa maisha yetu kwa jumla. Njia zozote zingine ni kugonga ukuta. Angalia watu ambavyo wali struggle wakafanikiwa wakapata mali, mwisho wao ulikuwa nini? Tuliumbwa kwa ajili ya Mungu, sio kinyume cha hayo. Ndio kusudi la kuumbwa kwako. Na maana halisi ya maisha ni kuweza kumruhusu Mungu atawale maisha yako, akutumie kwa malengo yake, na sio wewe mwenyewe umtumie Mungu kwa malengo yako. Wako watu hapa wanaishi kwa kumtumia Mungu kwa malengo yao. Ndio maana watu wanaomba magonjwa ya watoke, utasa uwaachie wapate watoto, na kisha waendelee kukaa. Watoto wao waolewe na matajiri, wapate pesa, wapate ng'ombe. Wengine wanataka labda vyeo, wapate mali. Kwa hivyo wanamtumia Mungu kwa malengo yao. Lakini Mungu amekuumba ili akutumie wewe. Ndio maana ya maisha. Kwa hiyo kama Mungu ndio utambulisho wako, ndio umuhimu wako, ndio maisha yako, ndio kusudi lake, ndio maana wako, basi usimtumie Mungu kwa njia nyingine.
Biblia inasema kuendekeza nafsi yako katika mambo haya huleta mauti, lakini kumtazama Mungu hutuongoza mahali pa uwazi na maisha huru. Angalia mambo yako, kagua misingi yako ya kiroho, changanua mambo unayoyathamini. Ni muhimu sana kuwa na malengo kuhusu Mungu. Tambua kipawa chako ulichonacho ambacho amekupa Mungu, ili uweze kuwa na malengo ya juu kwenye maisha yako, na shughuli zozote unazozifanya jiweke wakfu, jitoe wakfu. Ndio maana nimetangulia kusema maaskari wamejitoa muhanga, wamejitoa dhabihu kwa ajili ya kulinda nchi. Watumishi wa Mungu wamejitoa wakfu na wamejitoa dhabihu kwa ajili ya roho za watu. Amini unaweza kutimiza malengo ili uweze kutambua umaana wa maisha yako. Ni muhimu sana kuwashirikisha watu wengine au kuwahusisha watu wengine katika malengo yako ili usije ukakata tamaa. Ili kugundua kusudi la maisha yako lazima ugeukie neno la Mungu. Sio hekima ya ulimwengu, sio akili zako. Unapaswa kujenga maisha yako kwenye misingi ya kweli ya umilele, sio katika saikolojia, hamasa za mafanikio au hadithi za kuhamasisha. Biblia inasema katika Kristo tunatambua sisi ni nani na tunaishi kwa ajili gani. Mwanzoni tulipokuwa hatujasikia habari za Kristo na kutupa matumaini, yeye aliweka jicho lake kwetu. Alituangalia, akatutizama, akatuhurumia. Maana alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi, kama nilivyosoma kitabu cha Warumi. Alikuwa na mpango juu yetu, na ndio maana alituumba kwa ajili yake. Na lazima sisi tutumiwe na Mungu, sio tutumiwe na chochote. Tuongozwe na Mungu, wala tusiongozwe na roho yoyote. Na alipoweka mipango juu yetu, maisha ya utukufu lazima yaonekane kwenye maisha yetu, ambayo ni sehemu ya mpango uliokamilika unaotekeleza katika kila kitu kwa kila mtu. Bila Mungu maisha hayana maana. Jambo la kutafakari, fikiri juu ya maisha yako, sio kuhusu wewe. Kila kitu kilianza katika Mungu na kupata kusudi lake katika yeye, tulivyosoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16. Swali la kujiuliza, pamoja na matangazo yote yanayokuzunguka, je, unaweza kujikumbusha kwa maisha hakika ni kuishi kwa ajili ya Mungu? Maana yako matangazo mengi. Njoo kwangu mimi ninaweza nikatatua matatizo yako. Mimi ni kiboko cha mapepo. Mimi ni nabii muuaji, sijui nani. Fikiri juu ya maisha yako. Anza na Mungu. Endelea kuishi katika umilele. Endelea kuishi katika tumaini. Mtegemee Mungu kuliko mali zako, wala usitegemee akili zako. Mungu akubariki.
Amina. Barikiwa pia mtu wa Mungu.